Kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, inna likulli mujtama laha thalatha marahil, kila jamii ina nyakati kuu tatu. Nyakati ya kwanza ni marhalatul madhi, ni ile nyakati iliyopita ambao waliishi waliopita kabla yetu, waliokuweko kabla yetu, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum ma kasabu, lahum ma kasabu, yako ambayo walioyachuma na yako ambayo walioyafanya. Na marhala ya pili ni marhala hii ambayo sisi leo hii tupo hai, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakum maktasabtum, walakum maktasabtum, na ninyi yako ambayo mtakayo yachuma, yako ambayo mtakayo yafanya. Lakini marhala ya tatu ni ile marhala inayokuja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema katika aya nyingine kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amantum bi arkanil imani sita. Kwanza mmeanza kuamini kwamba kuna nguzo za imani ngapi? Sita. Maana yake kuna maisha baada ya maisha haya ambayo tuliyopo sasa. Basi mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad, na kila nafsi iangalie nini inatanguliza au nini inatengeneza baada ya maisha haya kwa ajili ya maisha yanayokuja. Inatengenezaje mustakbali wa maisha unayokuja? Umefahamiana vizuri? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba ikiwa kama wale waliopita wataulizwa juu ya ule mustakbali wetu sisi kabla ya kuja, namna gani walivyouandaa, ina maana na sisi tutaulizwa mustakbali wa wale watakaokuja, namna gani sisi tumefanyaje, tumeuandaa. Maana nyingine ni kwamba laisatil madhi kalhadhir, wakati uliopita ni tofauti na wakati tulionao. Walakinna takhtalifu alhadhir walmustaqbal, vile vile unatofautiana wakati tulionao na wakati utakaokuja. Lakini kubwa zaidi, sisi tunatakiwa tujifunze namna gani au sababu gani zilizopelekea wale waliopita walikuwa na nguvu, walikuwa na umoja, walikuwa na upendo, walikuwa na muungano na walikuwa na mshikamano. Namna gani waliweza kusaidiana wao kwa wao. Halafu sisi tuchukue zile sababu zilizowafanya wao wawe na nguvu ili tuweze kuzitumia na sisi tuwe na nguvu kwa ajili ya kwenda kuandaa mustakbali unaofanyaje, unaokuja. Lakini yawezekana wale waliopita vile vile wakawa wana sababu za aina mbalimbali zilizotokana na matendo yao, ikapelekea wao kuwa ni madhaifu, ikapelekea wao kuwa na ufisadi, ikapelekea wao kuwa na fitna, ikapelekea kukata udugu wao, ikapelekea kuenea uadui baina yao. Almuhimu, zikawa sababu za aina mbalimbali walizozifanya zikawafanya wale kuwa ni madhaifu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa walioyafanya wenzetu, ili sasa Tuachane nayo na tuje kuchukua kutengeneza yale ambayo yatakayoweza sisi kutupa nguvu ili tuweze kuandaa mustakbali unaokuja. Fahamiana vizuri? Sasa ukiangalia katika mfumo wa thakafa ya Kiislamu, tamaduni ya nini? Ya Kiislamu ambayo tumeirithi huko nyuma, jambo la kwanza inatuelekeza athaqafatu lislamia fi taamuli maa alkhaliq. Tulikuwa tunasoma darasani eh? Athaqafatu lislamia fi taamuli maa alkhaliq ni ule mtindo wenyewe wa tamaduni ya Kiislamu katika kutaamali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wafanyaje? Waniabudu mimi. Na ibada, tafsiri nyepesi ya akademi, ni kila jambo la kheri ambalo analolifanya mja kupitia ulimi wake, kupitia matendo yake na kupitia nini? Fikra zake. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishi ndani ya utaratibu wa maisha aliyofundisha nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna athaqafatu lislamia fi taamuli maa al-akhar, utamaduni wa Kiislamu katika kutaamal na watu wengine. Namna gani unatakiwa utaamal na ndugu zako? Ikiwa kama tunaishi katika jamii tukiwa na hali tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani wa maasiyati rasul, na msaidianeni, saidianeni katika mambo ambayo ni ya wema na uchamungu. Si mnajua mambo ya wema na uchamungu ni yapi? Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hudan lilmuttaqin, kwamba hiki kitabu hakina shaka ndani yake, muongozo uliomo humo kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo katiba yetu, haina shaka ndani yake. Ni muongozo kwa watu gani? Wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wacha Mungu ni watu gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, kwamba ni wale ambao kwanza wamejengeka katika kuamini zile nguzo sita za nini? Za imani, ambazo Mwenyezi Mungu pia amekuja kuzifasiri kwenye aya nyingine, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, sio wema tu peke yake kugeuza vichwa vyenu na kuelekeza upande wa mashariki na wapi na magharibi, walakinna albirra man amana billah. Kwanza ni kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Kwa nini tena? Wal malaika, na nani? Na malaika. Wal kitabi, si ndio? Na kitabu. Wanabiina, si ndivyo? Almuhimu zile nguzo zote sita. Alladhina yu'minuna bilghaibi, kwa sababu ukitengeneza mahusiano kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana unakwenda kutengeneza mahusiano mazuri ya kiibada. Ukitengeneza mahusiano mazuri ya kiibada, utatengeneza mahusiano pamoja na ndugu zako wote, mtakuwa kitu kimoja, mtapendana. Swala la ukabila, swala la ubinafsi, umimi utakuwa hakuna. Tumefahamiana vizuri? Wote mbele ya la ilaha illa Allah Muhammada Rasulullah, tutakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo athaqafatu lislamia fi taamuli maa al-akhar, kuna watu wanasaidiana katika mambo yenye kuvunja ile mihimili ya utamaduni wenyewe wa nini, wa Kiislamu. Lakini heshima yetu sisi katika mji huu, Haikupatikana katika jambo lingine isipokuwa ilipatikana heshima yetu ni pale watu walipoamua kwamba Uislamu na sheria zake na mafundisho yake kuwa ndio mwongozo wa maisha yao, na wakaheshimu jambo hilo. Lakini Mwenyezi Mungu ametudhalilisha pale tu tulipoona kwamba Uislamu haufai na mafundisho yake yamepitwa na nini? Na wakati. Tumekuwa ni madhalili, kwamba tukiongea leo hatujulikani kama tumeongea. Lakini enzi hizo wazee wetu mliokuwa miaka hiyo, watu wakiongea hapa sauti inafika inapotakiwa. Uongo kweli? Kweli. Lakini pia athaqafatu lislamia fi taamuli maa alkaun, ni kutunza tamaduni ya Kiislamu katika kutaamal pamoja na haya yaliyomo katika ulimwengu huu. Mapambo haya unataamali nayo katika sura ya namna gani? Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba inna dunya hulwatun khadra, Inna dunya hulwatun khadra wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhiru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisaa fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa. Hakika mfano wa dunia ni kama vile mfano wa shamba lililopandwa mimea ikapata maji mazuri na mbolea ikatoa kijani kibichi. Sasa ukiangalia mwenye shamba, shamba lako lilivyomea unaona raha. Huo ndio mfano wa nini? Wa dunia. Lakini tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni ninyi kuwa tofauti tofauti, ni viongozi ambao mtakaokuja kupishana pishana, baada yenu watakuja wengine kama walivyokuwepo wakaondoka. Fanadhiru kaifa taamalun, basi tizameni kaifa taamalun, mnafanyaje? Kwa maana nyingine, mnaandaaje mustakbali wenu unaokuja? Fattaku dunya wattaku nisaa, si ndivyo? Basi iepukeni sana dunia na iepukeni sana wanawake. Fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza na mtihani wa kwanza waliopewa Banu Israila ilianzia kwa nani? Fanadhiru kaifa taamalun, tizameni mnaishije. Ittaqullaha waltandhuru nafsun ma qaddamat lighad, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi iangalie inawekeza nini kwa ajili ya kesho akhera, kwa sababu haya maisha haya ni maisha ya muda mfupi fupi mno. Ukizidisha sana ni siku takriban 24,000 au 25,000, habari inakuwa imefanyaje? Imekwisha. Sasa fanadhiru kaifa taamalun, tazameni mnaishije kwenye mianya yetu, karekebisheni. Umma huu utaendelea kubaki hai kupitia misingi ya dini ikiwa kama mtasomesha watoto wenu. Sisi tunaelewana vizuri eh? Ikiwa kama mtasomesha watoto wenu, basi umma huu na jamii hii itaendelea kuonekana siku zote iko hai. Msipowasomesha watoto wenu, basi mjue kwamba mnatengeneza mustakbali mbaya. Tumefahamiana vizuri? Watakuja watu watawatawaleni, kwa sababu utawala umefichwa katika elimu, sio jambo lingine lolote. Utawala umefichwa katika nini? Katika elimu. Leo tunasikia serikali mathalan inaleta miradi mipango mikakati kuhusu kuweka miradi, kuwekeza reli, sawa eh? Inakuja bandari mnatengenezewa. Leo unasikia kuna chuo kikubwa cha biashara kitafunguliwa hapa. Tumefahamiana? Haya yote yanahitaji ili yaweze kuendelea rasilimali watu ambayo itakayoendana na mkakati au sera hizi za serikali.